Ujuzi wa tano ambao leo niliona ni kuandalie katika masuala mazima ya masoko kimtandao na kwa wana masoko wote wa kimtandao ni ujuzi ambao nimeuita maarifa ya kiwango cha juu kuhusiana na mitandao ya kijamii au advanced social media knowledge. Kwa nini mwanamasoko wa kimtandao anapaswa kuwa na ujuzi huu wa kiwango cha juu kidogo kuhusiana na mitandao ya kijamii? Ni kwa sababu mitandao ya kijamii ndio maeneo ambayo shughuli nyingi za kimtandao zinafanyika kwa sasa duniani. Mawasiliano mengi yanafanyika katika mitandao ya kijamii. Mijadala mingi inaanzishwa na inaanzia katika mitandao ya kijamii. Maudhui mengi yanapelekwa katika mitandao ya kijamii. Lakini kitu cha msingi zaidi, pamoja na kwamba watumiaji sasa na wateja na hadhira ya taasisi au mwanamasoko inaweza ikawa katika mitandao ya kijamii, kitu cha msingi zaidi ni kwa sababu mitandao ya kijamii inabadilika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo ni muhimu kwa mwanamasoko akawa anafahamu kwa undani kuhusiana na mitandao hii. Kwa mfano, katika mitandao ya kijamii mingi, hivi karibuni tumeona kwamba kuna sini mbalimbali au kuna feature ambao mbalimbali zimeletwa ambazo pengine hazikuwepo mwaka mmoja uliopita au miaka miwili iliyopita. Instagram kwa mfano wameleta Reels, Twitter sijui wameleta Space, Facebook wameleta Rooms na pengine wataanza kuleta audio conversation nyingine. Lakini sasa hivi WhatsApp wameleta uwezo wa kupigiana video call kwenye kompyuta ambao haikuwepo mara ya kwanza. Kwa mitandao ya kijamii inaonekana kwamba inabadilika kila siku na kwa kasi sana. Sasa haya mabadiliko ikiwa mwanamasoko hayafahamu au hayaangalii, kuna uwezekano wale ambao wanafanya shughuli zinazofanana na yeye wakamwacha nyuma, au akasababisha biashara yake ikaachwa nyuma katika utoaji wa huduma kwa wateja, au akasababisha biashara yake ikadumaa kwa kushindwa kuongeza mauzo kulingana na mabadiliko ambayo yanakuja kila siku. Lakini zaidi ya hayo, mfano mitandao ya kijamii inatumia teknolojia za kisasa sana kufahamu tabia na taarifa zinazohusiana na watumiaji wake. Lakini vile vile inatumia teknolojia hizo hizo kubadilisha namna ambavyo mitandao hii inafanya kazi. Nitoa mfano katika engo hiyo hiyo. Katika miaka michache iliyopita ulikuwa ukiweka, kwa mfano umepakia maudhui yako kwenye Facebook au Instagram bila hata kuyalipia, ilikuwa inafikia watu wengi sana. Ilikuwa inafikia watu wengi bila wewe kulazimika kulipia. Lakini leo unaweza ukawa na wafuasi labda 100,000, ukaweka maudhui mazuri tu kwenye mitandao ya kijamii, ukashangaa wanaoweza kuinteract au kuengage na yale maudhui uliyoweka wanaweza wakawa ni 500 peke yake kati ya wale 100,000 ambao wewe wanakufuata. Sasa hii inatakiwa imuinform au impe taarifa mwanamasoko kwamba pengine namna ambavyo tunawasiliana na hadhira yetu au wateja wetu imebadilika, na maarifa kama hayo anapaswa kuwa nayo ili kuweza kubadilisha mbinu. Pengine anataka kubadilika kutoka kutumia organic post peke yake na akaamua kwenda kwenye paid advertising. Paid advertising au kulipia tangazo lako kwenye mitandao linaweza likakusaidia wewe kuwafikia watu ambao unawakusudia katika eneo ambalo unalikusudia, katika umri ambao unawakusudia, lakini vile vile ukaamua kwamba unawafikia katika yale mambo ambayo anayapenda. Kwa kama nilitolea mfano wa unataka kununua gari mara ya kwanza, unaweza ukaamua kwamba mimi nataka kuwafikia watu ambao walisha kusearch mtandaoni taarifa mbalimbali zinazohusiana na magari. Kwa hiyo kama mwanamasoko hana uelewa wa kiwango cha juu kuhusiana na masuala mazima ya mitandao ya kijamii, inaweza ikamkwamisha na isimpe matokeo mazuri pale ambapo anaamua kufanya shughuli za masoko kimtandaoni kitaalamu.